Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, Katonda Murungi, Obude Bwona. Wazo letu la leo, ukarimu ni mahubiri. Ukarimu ni mahubiri. Naomba tuseme ukarimu ni mahubiri. Tunasoma kutoka Luka sura ya 8 mstari wa 3. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Tunasikia majina ya wanawake wa imani ambao walimhudumia Yesu kwa mali zake. Hapa hawakuhubiri neno kama Petro, mtume Petro. Hawakuhubiri neno kama mtume Paulo. Hawakuhubiri neno kama Mathayo. Hawakuandika Injili kama Luka, lakini walihubiri kwa ukarimu. Mwambie jirani yako, ukarimu ni mahubiri. Kuna mfano biashara mmoja alipeleka mchango mkubwa kanisani. Zaka akasema, kiasi chochote kwa nini? Akasema, mimi ni msimamizi wa mali, sio mwenye mali. Mwenye mali ni Mungu, ndo nampelekea, mimi ni msimamizi. Akasema nisipoipeleka kwa Mungu itapotea duniani. Kwa hiyo ukarimu ni mahubiri. Ni mahubiri kuwa mali ni daraja. Papa Francis alisema mali tunayoshikilia bila kushirikisha wengine inakuwa ni minyororo, lakini mali inayotolewa inakuwa ni daraja la neema. Tunapata neema tunapotoa. Pili, kutoa ni somo la utoaji. Anayetoa anafundisha kutoa. Mimi ninapoona mikeka kwenye makundi ya WhatsApp, mikeka ya michango inakufundisha kutoa, inakufundisha juu ya kiasi, inakufundisha juu ya idadi. Unaposikia watu wametoa rambirambi, inakufundisha juu ya utoaji. Unaposikia watu wamemsaidia mtumishi wa Mungu, inakufundisha juu ya utoaji. Na unapata baraka katika kutoa, unapata baraka. Kuna parokia moja jimbo la Bukoba, karibu kila mwaka wanapata mapadri. Siku moja alikuwa anaongea na mwenyekiti wa halmashauri ya parokia, nikasema karibu kila mwaka parokia yenu inapata padri na mnanunua gari, na wakati mwingine mnapata mapadri wawili, mnanunua magari mawili, amchoki? Kwa nini sasa maparokia mengine ambayo hata miaka 7 wapati padri tusiwachangie jimbo zima? Ai, yule mwenyekiti wa halmashauri akasema hapana padri, tutapoteza baraka. Kuna baraka tunapata katika kuchangia magari ya mapadri. Unaona? Anafundisha utoaji, unafundisha juu ya baraka, unafundisha juu ya ukarimu. Lakini tatu, ukarimu ni mahubiri juu ya imani. Yakobo mtume sura ya 2 mstari wa 17 katika waraka wake anasema imani isiyo na matendo imekufa. Kwa hiyo utoaji unafundisha juu ya imani. Wakati mwingine Wakristo wanatoa zaka kanisani, baada ya mwezi wanatoa zaka, wanakuja mbele ili wapate baraka, lakini wengine wanakaa kana kwamba mwezi mzima Mungu hakuwajalia chochote. Mungu hakuwajalia chochote. Imani bila matendo imekufa. Ukiamini utatoa, utalipa zaka, utatoa sadaka. Nne, ukarimu ni mahubiri juu ya upendo. Kwa kuwa moyo ulipo ndipo hazina yako ilipo. Popote palipo na upendo kuna hazina yako, na hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa. Kwa hiyo anayetoa anafundisha juu ya upendo, ni mahubiri juu ya upendo. Tano, ukarimu ni mahubiri juu ya ushuhuda. Kwa kutoa mali zao wanawake walihubiri kwamba Injili ni ya thamani. Walitoa ushuhuda. Maria Magdalena alitoa ushuhuda, Yohana alitoa ushuhuda, Suzana alitoa ushuhuda.
Ukarimu si tendo dogo, ukarimu ni tendo kubwa sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wakarimu, nasi tunahubiri Injili ya Yesu Kristo. Ukitoa kwa moyo unahubiri Injili, ukarimu wako ni mahubiri. Hata katika familia wazazi wanahubiri kwa ukarimu. Hawasomi Injili kwa watoto, lakini wanakuwa ni Injili inayotembea. Kama Mtakatifu Francis wa Asizi aliwaambia wafuasi wake vijana aliokuwa nao, akasema tuzunguke mjini tuhubiri. Walishangaa, wanazunguka tu wanasalimia watu. Wale wafuasi wake wamuuliza Francis wa Asizi, mbona hatujaanza kuhubiri? Tumezunguka tu tangia asubuhi. Akasema tunahubiri kwa matendo yetu, namna wanavyosalimia wanahubiri, namna wanavyosaidia maskini wanahubiri. Si kwamba kila mtu awe shemasi ili ahubiri, si kwamba kila mtu awe padri ili ahubiri, si kwamba kila mtu awe askofu ili ahubiri, si kwamba kila mtu awe papa ili ahubiri. Tunahubiri kwa ukarimu. Katika familia tunapopeana zawadi tunahubiri kwa ukarimu. Katika familia wazazi wanapowapatia watoto wanahubiri kwa ukarimu, wanaofundisha kutoa. Wanapompatia mtoto pipi 5 anasema nipe moja, anamfundisha ukarimu, anahubiri. Naomba hii injili ya ukarimu ienee katika maisha yetu. Tuhubiri watu kwa ukarimu. Unapokuwa unaenda unahubiri. Jana kuna mtu nilimpatia lift kwenye gari, baadaye tukakutana na ombaomba, alikuwa na kidonda kinavuja, akasema nipe pesa. Nikampeleka apate huduma, nikampeleka wanapotoa huduma ya kusafisha vidonda. Au akaniambia hii huduma sasa hivi hatuitoi, tumeacha. Lakini akasema kabla father hujanisaidia kusafisha kidonda, naomba kwanza nile, nina njaa. Sasa nikampeleka hotelini, nikaagiza chakula. Sasa akasema ukimaliza kula, hii ni pesa ya chakula, hii ni pesa wende wakuhudumie kidonda. Basi nikaanza kutoka, nikasikia anamwambia yule mhudumu, mimi sitaki chakula, nirudishie hiyo fedha father aliyokupatia. Watu wengine bwana. Ikabidi nirudi nisimamie zoezi la chakula. Anyway, nilikuwa na mtu kwenye gari ila aliona hilo swala zima, lakini naye akajifunza ukarimu, akasema Father, nimejifunza kitu. Sio kwamba umpatie tu, lakini hata umpeleke hotelini, hata umpeleke tu asafishwe kidonda. Kwa hiyo likawa somo kwa ambaye nilikuwa naye kwenye gari. Kwa hiyo ukarimu ni mahubiri. Pale sikuwa na mimbari, sikuwa na Biblia, lakini nilihubiri kwa yule ambaye nilikuwa naye kwenye gari kwa njia ya matendo. Naomba tuhubiri kwa ukarimu. Tumsifu Yesu Kristo.